Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 14 na kichwa cha somo kinasema malaika rafiki na walinzi wetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe neno lako. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wote watakaorithi wokovu? Hili ni fungu katika Waebrania 1 fungu la 14. Mpango ambao kwa huo pekee wokovu unaweza kupatikana ulihusisha mbingu yote katika kafara yake ya milele. Malaika hawakuweza kufurahia pale Yesu Kristo alipowafunulia mpango wa ukombozi, kwa sababu waliona kuwa ukombozi wa mwanadamu lazima utamgharimu amiri jeshi wao mpendwa huzuni isiyoelezeka. Kwa majonzi na mshangao walisikiliza maneno yake alipowaambia namna ambavyo analazimika kushuka kutoka kwenye usafi na amani ya mbinguni na kuja kukabiliana na dunia isiyo na hadhi, kustahimili huzuni, aibu na mauti yake. Malaika walijitolea kuwa kafara kwa ajili ya wanadamu. Lakini uhai wa malaika usingeweza kulipa deni. Ni yule tu ambaye alimuumba mwanadamu ndiye aliyekuwa na uwezo wa kumkomboa. Lakini bado malaika walipaswa kuwa na sehemu ya kufanya katika mpango wa ukombozi. Yesu alipaswa kufanywa mdogo punde kuliko malaika kwa sababu maumivu ya mauti. Waebrania 2 fungu la 9. Kwa kuwa atachukua asili ya mwanadamu juu yake, uwezo wake usingeweza kuwa sawa na wa kwao, na walipaswa kumhudumia, wamtie nguvu na kumuisha yeye katika mateso yake. Walipaswa pia kuwa roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu. Wangewalinda raia wa neema mbali na nguvu za malaika waovu na kutoka katika giza linaloendelea kurushwa kuwazunguka na shetani. Malaika wapo wakati wote pale wanapohitajika zaidi, pamoja na wale walio na mapigano magumu ya kupambana na ubinafsi na wale ambao mazingira yanawazunguka ni ya kukatisha tamaa. Wajibu wao mkuu ni kwa nafsi dhaifu na zilizo mashakani ambazo zina mienendo ichukizao ya kitabia. Kile ambacho mioyo yenye ubinafsi inaweza kukichukulia kuwa huduma idhalilishayo, kuwahudumia wale ambao ni wanyonge na kwa namna zote wenye tabia duni, ni kazi ya viumbe walio safi wasio na dhambi kutoka katika nyua za mbinguni. Malaika wote wa mbinguni wameungana katika kazi ya kuwaletea wanadamu hazina za milele za ulimwengu ulio bora zaidi. Mungu na Kristo na malaika wa mbinguni wanapambana na wewe. Katika uweza wa mkombozi unaweza kuwa zaidi ya mshindi.